Wow. Leo ngoja niongee kitu kimoja hiki, au kitu ambacho watu wengi tunapaswa kujifunza na kukielewa. Na ni kwamba wakati wa Eliya walikuwa manabii 450 ambao walikuwa ni watu ni manabii wa uongo.
Ndio.
Na hao manabii wa uongo waliingia makubaliano na Eliya kuthibitisha kwamba Mungu wa kweli ni yupi na Mungu wa uongo ni yupi. Kitu cha kufurahisha na ninachokipenda sana ni kwamba Eliya alikuwa na uhakika na kile kitu anachokifanya. Na ndio maana baada ya hekaheka zote mpaka wakaanza kuomba, kujichinja, kufanya nini ili Mungu wao athibitike, Mungu wao akawa amekaa kimya. Eliya alipofika wakati wake mpaka hadi moto ukawa umeshuka ukalamba ile sadaka. Kitu ambacho alikifanya Eliya, hakuacha mtu hata mmoja. Naijua hiyo? Hakuacha mtu hata mmoja pale kwenye 450, aliwapeleka wote chini. Yaani wote walifyekwa. Na hiyo inatufundisha nini? Ni kwamba siku zote unapokuwa unafanya kitu uwe na uhakika nacho. Kilichowakuta wa majamaa ndo kama hivyo. Pamoja na kujifanyia yote, Mungu wao alikaa kimya. So hakikisha unapokuwa unaabudu kitu kiwe ni cha uhakika, ili muda ambao unataka kukithibitisha machoni pa watu kithibitike. Mimi unayeniona hapa ni mtu mwenye ambaye ninamwamini Mungu na namwamini Yesu, kwa sababu yeye ndo njia ya kweli na uzima, na tunayemfuata tunapata uzima na tunapata amani. Na hiyo niweke kwa ole wale ambao hawajakiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku ya kuthibitisha hicho kitu unachokiamini isije ikakukuta kama ilivyowakuta wale manabii wa uongo. Ni kwamba wote walifyekwa, yaani wote waliisha pale pale. Haikusubiria Mungu awahukumu, aliwahukumu yeye mwenyewe mmoja baada ya mwingine. Ukiniuliza aliwafyekaje, mimi sielewi, hata mimi sijui. Ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tuko hapa kuyatangaza ya Yesu, tupo hapa kuyasema ya Yesu. Tunasemaga siku zote tunakuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu, na leo utaelewa. Hivyo unaijua Mbeya vizuri wewe? Unatambua injili ya uimbaji imetoka wapi? Eka eka na kila kitu mpaka hadi leo hii vijana mnafikia. Leo hii mtajua. Na niko na mtumishi wa Mungu, ni baba na tunaweza kusema ni babu. Ni babu pia, maana akikupigia hesabu ya injili alikoanza nazo, miaka 1000 miaka ngapi? 1000 na 1000. Yaani leo hii tunazungumzia 1000 na hatuzungumzi 2000 2000. Yaani tunacheza kwenye 1000 moja huko. 1000 moja. Baba karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana, tunakufurahia sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Watema Madini.
Nashukuru kwa karibu yako kwa sababu Mungu ametupa neema ya kukutana.
Wow.
Ni neema.
Imekuwa baraka.
Wengi walipenda lakini leo hawapo.
Sawa.
Kwa hiyo kuwepo leo sisi ni neema ya Mungu.
Sawa.
Lazima tumuinue yule aliyetuweka.
Wow. Imekuwa ya baraka.
Inapendeza.
Haleluya.
Asante sana.
Oh, kwa majina yako kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa majina yangu mimi nafahamika kwa majina naitwa Edson Mapamba.
Edson Mapamba.
Mapamba.
Na ni mchungaji.
Ni mchungaji. Kanisa la EAGT.
Lipo sehemu gani?
Uyole.
Uyole.
Mbeya hapa jiji.
Okay.
Uyole kati.
Uyole kati.
Ndio.
Ni okay, sawa sawa.
Ndio.
Mimi sielewi jimbo la wapi mimi sijui.
Jimbo la Mbeya Mashariki.
Mbeya Mashariki. Jimbo la Mbeya Mashariki.
Ndio.
Sawa sawa. Baba karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Okay, na mimi sitamani sana tugusie kwenye uchungaji. Uchungaji huko?
Ndio.
Nataka ni tucheze na huko ambako vijana wengi wapo.
Ndio.
Kwenye huduma ya uimbaji.
Ndio.
Kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Hiyo huduma wewe ulianza mwaka gani rasmi?
God is Sunday.
Hiyo huduma mimi nilianza nikiwa shule ya msingi, nikiwa nafundisha kwaya.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1984. 1984. Chini ya mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, Alikuwa anaitwa Mchungaji Amon Marakalinga.
Wow.
Alikuwa anachunga kanisa la EAGT kijiji fulani kinaitwa Horongo ndani ya kata ya Igale katika halmashauri ya wilaya Mbeya vijijini. Kwa hiyo huko nilikotokea na huko nilikokokea.
Wow. Kwa hiyo historia yote ya Igale.
Kule ndo nyumbani, mimi ndo nimezaliwa kule.
Okay, sawa. Hivi unaweza ukanipa kidogo tu ukanidokezea Igale? Igale kwa sababu inasemekana Igale ndo injili ilikuanzia.
Ndio.
Na ndo kwa ambako injili iliko kuja kuanza kusambaa kwenda. Inasemekana ni Igale ndo kisima pale, yani mpaka hadi watu Kongo huko wamepata injili kutoka Igale.
Ndio.
Vipi hiyo ni kweli?
Siwezi kutoa historia sana ya kiundani, lakini kwa sababu nimezaliwa mazingira yale, Igale asili yake wazungu walipokuwa wamefika pale na wamepokelewa na watu wa mazingira yale ya kata ya Igale, kijiji cha Igale, ndio hasa waliojenga pale kanisa la Kipentekoste. Nakumbuka kuna babu yangu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaabudu pale, ndiye alikuwa ana historia kubwa sana, lakini Igale ni kitovu cha makanisa ya Kipentekosti.
Ya Kipentekoste.
Na wazungu hao waliokuwa wamefika pale inasemekana walitokea Marekani. Sasa kiukweli ukizungumzia Igale kwa makanisa ya Kipentekosti, pale ndio kitovu.
Ndio ya pale ndo mama. Okay.
Pale ndipo walipofikia wazungu, walipokelewa pale, walijenga pale, na walikuwa na uamsho mkubwa sana kiasi kwamba mpaka Tanzania nzima historia ya makanisa ya Kipentekosti yametokea pale.
Yametokea pale Igale. Kwa hiyo Igale pale ndo pamebeba historia nzima.
Kwa kweli ndio pamebeba historia nzima, kwa sababu hata watu wanasafiri, hata wengine wanatoka Arusha, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Iringa, wengine Kigoma, wengine Mwanza, wanakuja kuzuru pale kuangalia mazingira ambayo makanisa ya kiroho ndiko, yani uamsho wa kiroho ndiko ulikotokea kutoka kwa wenzetu wale weupe walipokuwa wamekuja kiumishonari kwenye eneo hilo.
Ulikuwa umetokea. Sawa, tutakutana wakati mwingine, inabidi hicho kipindi tufanyie Igale pale pale tukae. Kwa tunakula historia kidogo huku, tupo eneo la tukio. Sawa, kwa hiyo toka huo mwaka ndio ukawa ulikuwa unafanya.
Ndio. Nilikuwa ninafundisha kwaya. Hicho kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho vyombo vilikuwa havipo.
Na mimi nilikuwa napataka kwa injili kwa ndani.
Vyombo vilikuwa kwa kweli ni adimu. Hata kupata garatoni lenyewe ukiwa nalo, watu mpaka wanasimulia, anapiga garatoni, amepata wapi garatoni? Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambao kiukweli ni wakati wa aina yake. Lakini kulikuwa na uamsho wa tofauti sana. Watu ilikuwa wakilipokea neno la Mungu
Linaishi.
likiwemo ndani ya mioyo yao, walikuwa wanajitoa mno. Ujue makanisa yalikuwa ni machache, lakini watu walikuwa na uwezo hata wa kusafiri hata kilomita 10, 15 kufuata kanisa liliko. Kila siku ambapo ibada imepangwa wanakwenda kwa mguu.
Wanaenda.
Tofauti na miaka ya leo hii, makanisa yako upenuni, watu wanahesabu kwenda ibadani.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha aina yake, na watu waliokuwa wamemkamata Kristo kwa wakati huo walikuwa watu wako vizuri kiroho.
Labda
Labda pengine kwa sababu anasa zilikuwa hazipo nyingi, lakini neno la Mungu lilikuwa na nguvu. Ushuhuda wa kipindi hicho ulikuwa ni ushuhuda ambao hata mtu akikusimulia juu ya masuala yanayohusu utumishi wao wa kiroho, walikuwa wanajitoa kikamilifu, tofauti na miaka ya leo hii. Wengine ukichunguza ambao walikuwa kipindi kile wanamtumikia Mungu, dada zetu, kaka zetu ambao tulikuwakuta sisi kwenye mambo ya wokovu, walikuwa wako vizuri, tena kuimba kwa sauti tu na kupiga makofi, utafikiri ni kama mbao zinapigwa, mikono tu, na wanaimba wakati mwingine mpaka na machozi yanashuka, yani uimbaji wa kiroho mpaka unagusa ndani, unaona kabisa kwamba kweli huyu mtu si tofauti. Sasa hivi uvuvio mwingine unakuwepo tu kwa sababu mtu kasikia nyuzi fulani zimepigwa alafu akatumbukia kwenye ule uwepo, ndio machozi yanatoka, anazama.
Imepigwa
Yani anazama kuanzia ndani kwa kweli, mpaka unajisikia, yani unaona kabisa ta wokovu wa kipindi kile na wokovu wa kipindi hiki tulicho nacho umetofautiana.
Wow.
God is Sunday.
So kwa huo wakati ulivyokuwa umeokoka.
Ndio.
Kulikuwa kuna nyimbo gani ambazo ndio mlikuwa mnazifanyaga ambazo ndio zilikuwa zinatembea?
Kile kipindi asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa makanisani zilikuwa ni tenzi za rohoni sana sana, zilikuwa ni tenzi za rohoni na nyimbo ambazo kipindi kile walikuwa nasema pambio, zile nyimbo fupi fupi.
Kama zile tuonane mili, sio nyimbo gani kwa tunaimbaga sisi, nimesahau.
Nyimbo na tuziimbe tena.
Hiyo ni tenzi.
Hiyo ni tenzi za rohoni.
Kuna ile nyingine ile. Maana asilimia kubwa zamani kwa ni tulikuwa tunaimbaga zile nyimbo ambazo unakuta zinahusu kitu fulani, yani tukio fulani ambalo limewahi kwenye Biblia. Ndio kwa ilikuwa miondoko kama hiyo, kama sikosei.
Mimi nakumbuka kile kipindi kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Elia Mwasijanga, ambaye hicho kipindi alikuwa anaimbisha nyimbo za pambio hizi fupi fupi. Alikuwa anaimba yule baba. Alikuwa anaimba mpaka miguu inacheza. Inakwenda kulia, inakwenda kushoto. Anatoa na jasho. Tutamlaki hewani.
Ndio hizo sasa hizo kwa zitaka.
Tutamlaki hewani. Watu wanaitikia. Alafu wanakamata na vile vibuyu vimewekwa ndani nini?
Nini?
Manyanga. Vinatikiswa na ngoma zinapigwa. Utafikiri siku hiyo ni kama mnaondoka kwenda mbinguni.
Okay, so kwa hicho kipindi na mpaka hadi umefanya hivyo.
Ndio.
Ni watu wangapi ambao umewapoteza? Ambao mlikuwa mnafanya nao huduma?
Ambao nimewapoteza kivipi?
Yaani ukuta wengine wameachia njiani, wengine wamekufa.
Kwa kweli ni wengi. Ni wengi. Ni wengi. Nakumbuka kuna kaka mmoja alikuwa anaitwa Nelson, mtoto wa mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Simon Matumba. Yule kijana alikulia kwenye nyumba ya kichungaji na mdogo wake alikuwa anaitwa Hobokile. Wale watu walikuwa makini sana kwenye mambo ya kiroho. Lakini huyu mwingine hakufa katika Kristo, alikuwa anaitwa Nelson. Huyu Ahobokile alikuwa amekamata sana wokovu. Hao wote hawapo. Na mchungaji wangu pia ambaye ni mlezi, ambaye nasema alikuwa anaitwa mchungaji Amon Marakalinga, naye pia amelala, hayupo kwenye uzima. Na mke wake pia. Sambamba na hao wapo wengine wengi ambao kwa kweli siwezi kusema sana, kwa sababu ulikuwa na kaka mmoja alikuwa anaitwa David Ndimbwa, alikuwa anaishi Zumbwe nyumbani kwao. Yule kaka na yeye ni marehemu, yeye alikufa wakati amefunga ndoa leo, kesho akawa nakufa. Hakuenjoy hata ndoa yake. Yule kaka alikuwa machachari kwenye mambo ya kiroho. Na wengi wengi siwezi kuwasimulia, yani ni wengi hata yani unapozungumza hivi nikikumbuka historia ya kule nyuma naona wengi wamepotea ambao wametangulia mbele ya haki.
I see.
Lakini hatuwezi kusema sana kwa sababu ni njia ambayo kila mmoja anapotea, isipokuwa maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Kila mtu ya katika Bwana.
Kwa hiyo ukifa nje ya Kristo, tafsiri yake ni kwamba unaole. Sasa ole hiyo si jambo la kufurahisha, lakini heri hata leo hii mimi nikilala haina shida. Maana Biblia inasema, Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Wow.
God is Sunday.
Sawa. Kwa okay. So kwa kipindi hicho vipi ulishaipata neema ya kukutana na Mwasumbi? Kwa sababu kinitajia hiyo miaka ndio miaka ambayo alikuwa anatikisa hiyo.
Mwasumbi mimi nimeanza kufahamiana naye hata kabla hajaoa. Sisi tukiwa ni vijana wadogo. Alikuwa kijana mmoja machachari mno kwenye mambo ya Injili. Na mimi baadhi ya mikutano ile ambayo tulikuwa tunaifanya kile kipindi wakati ule, nimehudhuria sana mikutano akiwa anahubiri yeye. Kwa kijana mmoja machachari kile kipindi, akisimama madhabahuni, utafikiri madhabahu inataka kudondoka. Na wakati huo akachanganya na kuimba.
Hatari. Na kwa kisu hiki.
Mungu alimtumia mno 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 mno.
Hey, I see. Okay, so vipi kwa mimi naweza nikamwita ni baba yetu Moses Kulola. Ni kitu gani ambacho ushaipata naye neema ya kukaa pamoja naye?
Kukaa pamoja naye sijawahi kukaa naye, lakini nimeshiriki sana mikutano yake.
Mikutano yake.
Sana tu.
Ni mkutano gani ambao wewe unaukumbuka ambao amefanya hapo sasa?
Mingi tu mimi nimehudhuria. Sana sana mikutano ambayo nilikuwa nahudhuria mimi ilikuwa ni mikutano alikuwa anaifanya kwa mchungaji aliitwa Mchungaji Mwaisabila pale Rwanda Mwanjelwa. Pale ndo nimehudhuria sana ile mikutano, na ilikuwa hakosi kila mwaka kwa ile miaka. Wakati ule wa miaka hiyo ya mwaka 1980 na 80, 81, 82, 83, hiyo miaka yote, yani kila mwaka ilikuwa hakosi. Na alikuwa anahubiri yule mzee.
Sawa sawa.
Tukitoka pale si tukirudi kijijini tunajiona kabisa tumebadilika, tumebeba vitu vipya ndani ya mioyo yetu.
Hapa wow.
Yaani natamani ni kama Kristo anakuja kesho. Hata hivi kama tumefika mwaka 2023 huu. Tunawaza kipindi ni kama Yesu alikuwa kama karibu, ni kama tunaondoka leo leo au kesho.
Ai, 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 ai.
Hey, ila kihubiri tu yo. Hey.
Okay, sawa.
Ndio.
Ni kwa kipindi kile ni mpaka hadi umefikia hapo, ni albamu ngapi za nyimbo ambazo umezifanya?
Albamu ambazo nimezifanya mimi ni albamu 1.5. Albamu yangu ya kwanza kabisa nilitoa ikiwa na nyimbo 8. Albamu ya pili nikaitoa albamu hiyo ikawa na nyimbo 4. Sikukamilisha nyimbo zingine 4 ili nitoe nikamilishe. Kwa hiyo ile ya kwanza nikaitoa pia, nilitoa na video.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000 kama na 10 na 10 na 10, 11.
2010. Oh, sawa sawa. Na kwa mpaka hapo sema ndio hivyo, huduma ikawa imesha kuchanganya, huduma, familia, nini.
Huduma, mambo ya familia na nini na nini.
Ndio ukaona
Lakini kuimba sijaacha.
kuimba bado naimba.
Bado naimba na nina nyimbo nyingi tu ambazo hata leo nikiingia studio naweza nikatoa hata albamu 3 kwa nyimbo ambazo ninazo, ambazo ni mpya kabisa, wala sijazirekodi audio wala video. Lakini video nilirekodi ile albamu yangu ya kwanza.
Albamu ya kwanza.
Na nimeitunza tu kwa ajili ya kumbukumbu kwamba hata umri wangu kishaenda, hata Mungu akinichukua, familia yangu wajue sasa.
Vitukuu vije vijana nili.
Kwa sababu kijana wangu mmoja ambaye sasa hivi yupo chuo kikuu Dodoma, ambaye ndio mzaliwa wangu wa mwisho, ndo alicheza hicho kipindi cha wakati anasoma shule darasa kama la pili, darasa la pili nafikiri.
Darasa la pili.
Alicheza akiwa mdogo sana, lakini sasa hivi yupo chuo kikuu, yupo Dodoma, UDOM pale.
Sawa sawa. Baba, mimi naomba kwa kumalizia malizia, ni kitu gani ambacho unawasa vijana waimbaji wa sasa hivi?
Ndio.
Vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia ili wairudishe ile nguvu ambayo mlikuwa, kwa sababu nakumbuka zamani mtu alikuwa akisimama akiimba unakuta hali ya hewa ina change. Yani unajua watu wa zamani, mimi nilikuwa nasemaga, mimi na slogan yangu kwamba Roho Mtakatifu na watu wa zamani walikuwa ni mtu na rafiki yake. So ni kitu gani ambacho unawaasa vijana wa saizi wakizingatie ili ile nguvu ambayo mlikuwa mnaitumia nyie irudi?
Cha kwanza kabisa ambacho mimi kinaweza kikawa cha kwanza kukisema, cha kwanza kabisa, wajitoe kumtumikia Mungu. Cha kwanza kabisa. Kwa sababu usipojitoa kumtumikia Mungu, hata ukiimba unamwimbia nani? Kwa sababu hata Yesu alipokuwa anakuja duniani kibibilia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alipoupenda ulimwengu Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Alipokuja duniani kujitoa, kile ndio kitu kikauzaa wokovu ambao tunao leo hii. Kwa hiyo cha msingi kikubwa kwa waimbaji wote wanaoimba kwa miaka ya leo hii, cha kwanza ni kujitoa kumtumikia Mungu.
Tumtukie.
Na ni lazima umpende Mungu ndipo mtumikie. Cha pili, fuatilia sana kusoma neno la Mungu, kwa sababu kule ndiko liliko chimbuko la kila kitu. Ukitaka kuhubiri vitu, madini yote yako kule.
Yapo kule.
Sio tu nyimbo za kuona tu kama mihemko, watu wanaimba wanaimba na wewe vikaja vitu. Sawa, inaweza katokea hilo, lakini zaidi vitu vitokane na Biblia vinaishi. Yaani mtu yeyote anayeimba kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia hakichuji wala hakipotei, hakibadiliki.
Lakini hii mitindo ya wakati wa kisasa inayokuja hizi na fashion zinazokuja hivi sasa zinapotea. Kuna wakati mwingine unakuta tu kabisa vitu vinakuwa kama vile vimechuja, vinakwenda na nini. Lakini mtu aliyeimba vitu vilivyotoka kwenye Biblia bado neno linaishi, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe.
Wow.
Na ndiye ambaye tunayemtumikia. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi, cha kwanza tujitoe. Cha pili tusome Biblia ili vitu vyote tunavyoviimba viwe ni vile ambavyo ni neno la Mungu, ni pumzi ya Mungu yenyewe, ili viendelee kuishi. Kwa sababu leo hii sisi, mimi leo nipo, leo naweza nisipo, yani kesho nikawa sipo. Kwa lugha nyingine ni sawa na Musa. Musa alimtumikia Mungu sana Leo hii hayupo, lakini bado yale ambayo Mungu alikuwa anamtumia Musa Yanaishi.
sana. yanaishi.
Lakini sasa hivi unaweza kushangaa vijana wengi wanainuka wanaimba, lakini ukianza kuchimbua sana vitu vilivyomo mule havitokani na neno, vinatokana tu na yale mazingira na yale nyakati, yani nyakati zinakwenda na nyakati. Ni kweli nyakati zipo, lakini tusipoteze kiini cha kule tulikotoka.
Wow.
Msingi wetu wa neno la Mungu na kujitoa kwetu kwa Mungu.
I see.
God is Sunday.
Imekuwa ya baraka sana. Mtazamaji, ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na niko na mtumishi wa Mungu. Sawa, baba, mimi na slogan moja. Mama yupo.
Mama yupo.
Yupo.
Na pia hata kwenye albamu yangu yule amesolo nyimbo. Ameimba. Kwa hiyo mimi uimbaji wangu siimbi kama mimi peke yangu. Naimba mimi,
mama na watoto.
Na mke wangu na watoto. Ila sasa kuna kijana mmoja aliyeibuka sasa hivi. Huyo ambaye anasema anasoma UDOM. Anakuja kasi sana.
I see. Basi ndio anayekuja kulisi.
Anakuja kasi sana.
Anakuja kubeba. Sawa sawa. Sasa na mimi nitaomba maneno manne tu kwa ajili ya mama.
Ndio.
Maneno manne tu.
Ndio.
Kwa ajili ya mama.
Maneno manne.
Ya kumhusu mama. Ili hata mama akiangalia hivi interview aseme, hey, mume wangu na mimi jamani ulinikumbuka pale. Ndio nataka.
Kwa kweli mimi niseme hivi, kwa sisi tuliooa tunamtumikia Mungu. Mungu hakukosea aliposema si vema mtu awe peke yake. Na mwanamke ukiwa naye vizuri, ukaishi naye vizuri, akawa na yeye anaambatana na wewe mume wake katika utumishi wenu, ni msaada sana. Watu wengi sana wamepoteza dira wanapokosa kwenda na wake zao. Kwa sababu mwanamke kibibilia ni msaidizi, lakini pia ana mchango mkubwa. Mungu hakukosea. Ana mchango mkubwa. Mimi mke wangu hata nikitunga nyimbo, nikiimba, wakati mwingine anasema hapa baba, hebu turekebishe, tuweke hivi. Kile kionjo anachokiweka kile, naona kabisa kinakuwa ni mchango kwamba kumbe na hiki nacho kimekuwa ni nini, kimekuwa nini. Kwa hiyo mke wangu yuko, siwezi kusema nina msifu kwa kumpaka kama vile Wanaswahili wanavyosema unampaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mgongo wa chupa.
Ila ninamsema ni kwa sababu yuko vizuri, ananishauri vizuri. Hata nikitunga nyimbo nikisema tunakwenda kurekodi ni lazima azisikilize. Wakati mwingine na ananiambia hapa, hebu hapa tuweke vizuri. Kwa hiyo tukiweka vizuri, tukiingia kuimba, basi tunamuona Mungu kwa pamoja, kwa sababu hakuna kitu ambacho safari mkienda wote kwa pamoja safari haiharibiki.
Haiharibiki.
Inakuwa vizuri.
I see. Hiyo ndio mama yetu. I see. Tata kukutunza hapo ni hatari miaka yote hiyo. Kwa kwenye ndoa hapo labda na miaka mingapi?
Mimi nimeoa mwaka 1992. Ulikuwa mwezi wa 10. Sasa hivi mimi nina watoto watatu.
Mtoto wa kwanza na miaka?
Amezaliwa mwaka 1993.
Asante baba, nashukuru. Tutaelewana tu.
Ila sasa cha msingi kikubwa ambacho mimi nataka nikiseme, nimemwamini Mungu sana. Sababu kuna vitu ambavyo pia nimeviona vya msingi na vya maana. Ili uishi maisha marefu ambayo pia yana sura nzuri, kumcha Mungu kuna faida sana, alafu kunaongeza siku za maisha kuishi.
Wow.
Mimi nikisimama na kijana wangu ambaye ndio first born, mzaliwa wa kwanza, mimi huwa anasema ni kaka yake, hawasemi kama baba. Kwa sababu ni mtu mzima, ana ndevu kama wewe pia hapo ulipo.
Amemaliza chuo kikuu karibu miaka mingapi, mwaka wa 5 yuko nyumbani, hajapata ajira bado, lakini namwamini Mungu kwamba saa ya Mungu ikifika atapata ajira.
Atapata. Aisee. Baba, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru kwa kuwa pamoja na sisi.
Asante.
Salamu nyingi kwa mama.
Nashukuru sana.
Mwambie ni tunamfurahi kwa kukutunza wewe, maana tunajua kabisa mwanamke alisimama vizuri. Hata kama kupika alipikamo vizuri vizuri.
Ndoa ina changamoto nyingi sana. Lakini mwanaume hutakiwi kuwa na maneno mengi sana.
Inabidi uwe mpole.
Unatakiwa uwe mpole, uwe mtulivu. Hata ukikwazika usionyeshe umekwazika, nyamaza kimya.
Inabidi tu ufurahi.
Umeze mengine kwa sababu wewe ni kichwa. Ukisema mengine mengi hutaonekana kama baba. Sababu baba ni lazima uwe na kifua.
Wow. Sawa sawa. Baba, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Asante sana.
Nafurahia sana. Mtazamaji, ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na tupo hapa kuyatangaza ya Mungu, na tunasemaga siku zote kazi yetu kubwa haswa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Na leo hii tunamaliza kwa kusema hivi, tumtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu miaka inaongezeka, inazidi na kuzidi na kuzidi. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.